Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa la kitabu chetu Kaifa Turabbi Auladaka, vipi utawalea watoto zako, kupitia kanuni 30 ambazo zitakazo kusaidiza kumlea mtoto wako ili mtoto wako apate malezi yaliyokuwa bora kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungaliki katika kanuni ya kwanza ambayo inasema cheza na mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Kanuni yetu ya kwanza ambayo inasema la'ib waladaka sab'a wa adibuhu sab'a wa sahibuhu sab'a. Cheza na mtoto wako au mchezeshe mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Bimaana 7 ya mwanzo ucheze na mtoto wako, 7 ya pili muadabishe mtoto wako, 7 ya tatu mfanye kuwa ni rafiki yako. Na tungali katika kipengele ambacho tuko tunasharehesha kucheza na mtoto wako. Tukasema kuna mambo ambayo ni haswa yanapatikana katika hiki kipindi cha umri wa miaka 7 ya mwanzo, ambapo mzazi anapashwa ajue namna gani atakavyoishi na mtoto wake pasina kuwa na hasira wala nini. Tukazungumza la kwanza, katika hii miaka 7 ya mwanzo mtoto huwa anakuwa na harakati nyingi sana. Tukazungumza ya pili, mtoto huwa anakuwa na uigaji wa hali ya juu, kila cha akiona kinafanyika naye pia anataka akifanye. Na hali ya tatu tukasema mtoto anakuwa ni shupavu, na kila hali moja moja tumekwenda tunaizungumzia. Ikitokea mzazi unapaswa ujue hii hali utakabiliana nayo aje, hii hali ni nzuri kwa mtoto ama sio nzuri kwa mtoto. Na leo tunakwenda kwenye hali ya nne ambayo ni adamu tamyizi baina sawabi wal khata'i. Mtoto hajui kutofautisha baina ya haki au baina ya jambo lizuri na kosa. Mtoto hajui kutofautisha. Mtoto yeye kwake kila kitu kwake anaona ni kizuri, hakunaga baya kwa mtoto, hakuna jambo libaya kwa mtoto. Anasema Sheikh, fatiflu qad raa ummahu tash'alu alkibrit. Mtoto anaweza akamwona mama yake anawasha kibiriti. Mtoto anamwona mama yake anawasha kibiriti. Fahawala taqlidahu falasa'atuhu an-nar. Yule mtoto atapomwona mama yake anawasha kile kibiriti, naye anajitahidi kumuigia mama yake, anawasha na yeye anachukua kibiriti, anasubiri mama hayupo, naye anachukua kibiriti, anafanya kama jinsi mama yake alivyofanya. Hajui kwamba ni hatari kwake. Kitendo anachokifanya hajui kwamba ni hatari kwake. Mtoto anawasha moto kwa kutumia kile kibiriti, falasaatuhu nar, moto unafika unamuunguza. Hiyo ni hali ambayo inatokea na tumekusha shuhudia bila hata kuambiwa. Kadhalika mama anaweza akapika maji ya moto, akachemsha maji. Baada ya kuchemsha maji, anaweka mkono ndani ya maji ili kusikiliza maji kwamba yako kwenye usawa, labda ni maji ya kuoga. Mtoto anaona mama anafanya kile kitendo. Wa wadaa yadahu fil ma'i sakhini wa huwa la ya'rifu darara. Mtoto anakuja anaweka na yeye mkono kwenye maji ya moto, hajui madhara yake, hajui kama yale maji yanaunguza. Maadam kamuona mzazi au mkubwa wake au dada yake anafanya hicho kitendo, naye anakuja wakati fulani, maji hata yapo kwenye jiko, anaweka mkono ndani ya yale maji, yeye hajui kama ni kitu cha madhara kwake yeye. Wayuridu an yadaa yadahu baina rishil mirwahati wa hiya ta'mal. Wakati mwingine mtoto anaweza akaona feni iko inawaka, ile mipanga ya feni iko inazunguruka, mtoto yeye anapovitazama vinamfurahisha, basi anafika anakuja anataka aweke kidole mle ndani kwenye ile mipanga ya feni.
Hajui kwamba ni hatari, yeye anataka tu afurahi, vinamfurahisha, kumbe anataka ashike vile vitu ambavyo vinavyomfurahisha. Wa ghaira dhalika min amthilati tadullu ala adami tamyizi tifli baina as-sawabi wal khata, na mifano ipo mingi ambayo inaonyesha kwamba mtoto hajui kutofautisha zuri na baya. Mtoto hajui kutofautisha zuri na baya. Mtoto anaweza akachukua michanga akamwaga ndani ya mboga. Alikuona wewe mzazi unachukua chumvi unaweka, labda wakati mwingine naye akaona penye umeweka chumvi akachukua kopo lizima la chumvi akamimina ndani ya mboga. Hiyo ndiyo hali ya mtoto kwenye hii miaka yake 7 ya mwanzo, ndivyo alivyo. Sheikh anasema hivi, fala yuhasabu tiflu ala dhalika bidarbi wal ihana, mtoto asihukumiwi katika hiyo hali kwa kupigwa na kudhalilishwa. Na hapo wazazi wetu wengi wanakosea. Mtoto akichukua kopo la chumvi lote akamimina ndani ya mboga, wallahi atakula kipigo, atapigwa kipigo kisichokuwa na mfano. Au mtoto amewasha kibiriti pale, moto ukawa umemuunguza. Mzazi pahala pa kumchukua mtoto na kumweka dawa au kumwaisha kwa mganga, mzazi anaanza kwanza anampiga, eti ndo kumwadabisha, anataka amnyooshe. Kwa hiyo mtoto asichukuliwi kama yuhasabu alkabiru almudriku, asichukuliwi kama jinsi anavyochukuliwa mtu mkubwa mwenye akili zake timamu, mtu mkubwa ambaye kisha jua kutofautisha zuri na baya. La, mtoto sio hivyo. Lianna aqla tifli lam yandaj ba'd, kwa sababu akili ya mtoto bado haijakomaa, akili ya mtoto bado haijawiva sawasawa, angali na akili za kitoto tu. Ndio maana mtu akikwambia uko na akili za kitoto, kweli anakuwa amekutukana, maana mtoto anafanya haya majanga yote. Wa in mayyaza shay'an la yumayyizu al-akhar, hata ikifikia wakati fulani mtoto akajua hiki ni kisu kinaumiza, anaweza akakipambanua hiki kitu, afu kingine asiwezi kukipambanua. Sasa mzazi, usimuoni mtoto ameelewa kisu kwamba kina hatari, baadaye akachukua wembe akajichana au akachana nguo, ukaja ukampiga eti mtoto gani wewe mwenye anajua kisu kwamba kinaumiza, anajua kwamba kisu kinakata, kisha wembe ndo asijui? Hapana, hiyo ni ada ya watoto, anaweza akajua kutofautisha hiki kisha kingine kikamshinda kukielewa. Lakini sikiliza sasa nukta muhimu, tufanye nini wazazi? Tufanye kitu gani? Alaina an nubidahu amma yadurruhu, wazazi ni jukumu letu kumuweka mtoto mbali na kile kitu ambacho kitakuja kumletea ukhatari, kumweka mbali mtoto. Wewe mzazi unaelewa kwamba vile moto ni hatari, kisha unachukua ule ule moto unaweka mahala ambapo mtoto anafika kwa urahisi. Unachukua kibiriti unaweka mahala ambapo mtoto anafika kwa urahisi. Hii ni hatari, unamuweka mtoto. Kumbe muweke mbali mtoto. Kasikini, kama vile kisu. Chukua kisu muweke mtoto mbali na kisu. Walkibiriti, pia kibiriti weka mbali. Walmirwaha, na feni iweke mbali na mtoto. Wadafaya, adafaya ni jiko la kuleta joto ndani. Hizi zinapatikana hususan kwenye nchi ambazo zina baridi, au hata kule mamikoani, mamilimani, kuna system, kuna mfumo fulani wa jiko linakuwa limetengenezwa kwa ajili ya kuleta joto ndani kipindi cha baridi. Hivi vitu vyote ni vya kuweka mbali na mtoto, usiweke karibu, usiweke karibu na mtoto. Haya, walmai sakhini, na maji ya moto pia usimweke mtoto karibu na maji ya moto. Mahala ambapo unajua kuna maji ya moto, Jitahidi kadri ya uwezo pawe kitu ambacho kitamziwia huyu mtoto asiwezi kufikia haya maji. Kwa hiyo nukta hii inatuonyesha kwamba mtoto hajui kutofautisha jambo lizuri au hajui kutofautisha jambo lenye madhara na jambo lenye manufaa. Kumbe mzazi, usimhukumu mtoto wako kwa kumpa kipigo, kwa kumpa kichapo kwa vitu ambavyo asivyovielewa. Ni wewe kufanya jambo la kujua namna gani utakavyomlinda mtoto wako kutokana na uhatari wa vitu. Jambo lingine la tano ambalo linapatikana kwa mtoto katika kipindi hiki cha miaka 7 ya mwanzo, kathratul asila, maulizo mengi. Mtoto anauliza sana, anauliza masuala. Kama hauna subra utampiga na kumfukuzia kwenda kulala. Na haya pia tunayashuhudia, yaani ukimwonea huruma utamfukuza aende kulala. Hapo ndo umemwonea huruma mtoto. Haya, anasema Sheikh, fahuwa yasalu an ayi shay'in, asili ya mtoto huwa yeye anaulizia kunako kila kitu. Mtoto anaulizia kunako kila kitu. Wa fi ayi waqtin, tena wakati wowote, hajali wakati. Yani aweza akaona mfano baba yuko na hasira, si wakati wa kumuongelesha, hamna, yeye hausiki. Uwe na hasira usiwe na hasira, swala likimjia atakuuliza. Wa bi ayi kaifia, tena anauliza kwa mfumo wowote anaojisikia yeye. Mtoto anauliza kwa mfumo wowote anaojisikia yeye, hatizami suala kwamba limeulizwa kiheshima au suala halifai kuulizwa, yeye hausiki. Yeye anachotaka ni nini? Jibu la suala lake. Huyo ndiye mtoto. Haya, walakin alaina an nahdhara min alkadhibi ala tifli. Hili ndio jambo la muhimu kuelewa kwenye kipindi cha mtoto anapokuwa iko na masala tofauti. Lazima wazazi tuchukue tahadhari na kumdanganya mtoto. Tusimwambie uongo mtoto. Wazazi wengi wanapenda kuwadanganya watoto zao. Nenda ukalale, ukiamka nitakununulia beskeli. Mtoto anaweka akilini, nikiamka niko na beskeli. Mtoto anaamka hana beskeli. Mtoto anaikaa anajua akili yake, baba ni mongo, mama ni mongo. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana wazazi kujua namna gani ya kuamiliana na watoto. Wala nujibu an asilatihi bima la yahtamiluhu aqluhu. Na kadhalika, mtoto usimjibii masuala yake mambo ambayo hayakubaliani na akili yake, mambo ambayo yanamshinda nguvu, mambo ambayo yanamshinda upeo. La, inabidi majibu takayompa mtoto yaendane na akili yake. Walnadbita rududa af'alina inda almufajaati bisuali ghairi mutawaqi'. Alafu pia kuna haja kubwa sana wazazi tujidhibiti marejesho ya vitendo vyetu wakati ya masala ya ghafla ambayo tulikuwa tuyategemei. Kuna wakati mtoto anakuuliza swala, mzazi jichunge sana usipaniki. Mzazi jichunge sana usipaniki mbele ya mtoto wako Atakapokuuliza suala. Usipanic. Suala ulikuwa ulitegemei. Kuna suala linakuja, unajiuliza, huyu mtoto hili suala vipi, amelitoa wapi? Mzazi anaanza kumwambia mtoto wake, umetoa wapi hilo suala? Nani alikufundisha kuuliza vitu kama hivyo? La, tulia kwanza mzazi, uweze kujua namna gani utakavyopokea suala lake. Tulia ujue namna utakavyopokea suala la mtoto, upate kujua namna utakavyolijibia. Wala naqulu lahu ayuha, unasikia? Mtoto atakapokuuliza suala ambalo ulikuwa utegemei, usimwambii anta mazilta saghira, wewe bado ungaliki mdogo, hilo suala likuhusu wewe, bado ungaliki mdogo, subiria siku utakuwa. Wala tatakalam fi hadhihi al-umur, usizungumzie haya masala, bado ungaliki mdogo, usizungumzie haya masala, bado ungaliki mdogo. Shufa hadha. Hapa tunasema hatumwambii mtoto bado ungaliki mdogo, usizungumzie haya mambo. Kwa nini? Lianna tifla anid, kwa sababu mtoto ni mshupavu. Ukimkataza kitu kana kwamba ndio umemtuma sasa, kana kwamba ndio unamwambia mtoto fanya hilo jambo. Wasayaziduhu dhalika shaghfan limaarifati alijabati an sualihi, na hilo litamzidishia mtoto kubaki na shauku, kubaki na mapenzi ya kutaka kujua jibu la suala lake. Kwa nini baba amekataa kunijibu? Itamlazimu aende akalitafutie sehemu nyingine. Kwa nini mama alikataa kunijibu? Itamlazimu aende akatafutie sehemu nyingine. Kumbe ni kuwa makini na haya mambo yote mzazi. Kwa hiyo wasayattaru lian yasala ahada aqaribihi, itamlazimu mtoto aende akamuulize mtu wake mwingine wa karibu, apate tu jibu yeye, ndicho anachohitajia. Au mudarris alhadana, au itamlazimu amuulize yule mwalimu ambaye ni special kwa kuwalea watoto wale wa chekechea, au almadrasa, au amuulize mwalimu wa masomo. Maadamu mzazi hakumjibu, basi itamlazimu mtoto kutafuta majibu sehemu nyingine. Waqad yujibuhu ijabatan khati'atan ta'laqu fi dhihni. Sasa wewe mzazi ukikataa kumpatia mtoto wako majibu, mtoto anaenda kuuliza sehemu nyingine, hii itasababisha mtoto afanye nini? Ataenda kuuliza pengine, akishauliza pengine atapewa majibu, huenda majibu yakawa yapo kimakosa, lile jibu likabaki akilini, halitoki. Jibu likabaki akilini, halimtoki ule mtoto. Wala tastati'u mahwaha au taswibaha bisuhula, hutoweza wewe mzazi kufuta lile kosa au kulitoa akilini mwa ule mtoto, hautoweza tena, lishaikaa tayari, limekwisha jiseti vizuri, hutofuta. Falnaftah qulubana wa uqulana liasilati abnaina qabla an nandama. Wazazi, tufungue vikao, tufungue nyoyo zetu, tufungue akili zetu, tuwe tayari kupokea.
Tuwe tayari kupokea masala ya watoto zetu kabla nandama, kabla hatujajutia. Iwapo tutakuwa tuyapokei, tunawaambia mjakuwa subiri, siku utakuwa utajua, siku la, unamharibu mtoto. Kuwa tayari kupokea masala ya mtoto na ujue jinsi gani utakavyoajibia. Umpe majibu ambayo hayamzidi kipimo, usimdanganyi na umpe majibu ambayo hayamzidi kipimo. Kwa hiyo katika mambo mengine ambayo yanajiri kwa mtoto kwenye hiki kipindi cha umri wa miaka 7 ya mwanzo ni mtoto kuwa na maulizo mengi. Anaweza kukuuliza suala, mzazi usilioni kwamba ni la urofa, usioni kwamba hilo suala ni la mchezo, usioni kwamba hilo suala ni la utani. Hapana, lipokee hilo suala lake na ujue jinsi gani utakavyomjibia. Jambo lingine la sita, dhakiratun haddatun aliyatun. Dhakira, memwari, upeo wa kuhifadhi kitu ambao ni wa nguvu kabisa uliopo ndani ya mtoto mwenyewe. Makusudio yake ni hivi: mtoto upeo wake wa kuhifadhi kitu una nguvu kubwa sana kuliko upeo wa mtu ambaye kishakuwa. Kwa hiyo kwenye ile miaka 7 ya mwanzo ni miaka ambayo mtoto ubongo wake unafanya kazi vizuri, haujachafuka, haujaingiwa na mawazo mengi, haujaingiwa na maisha, haujaingiwa na vitu tofauti. Fatiflu dhakiratuhu ma zalat naqiyatan bayda, mtoto memory yake, ubongo wake, sehemu yake ya kuhifadhi vitu bado ingaliki safi, ingaliki nyeupe, haijachafuka. Lam tudannisha alhumum wala almashakil, mawazo na huzuni au matatizo havijachafua memwari ya ule mtoto, havijachafua sehemu yake ya kuhifadhi, bado havijachafua. Stresi, mawazo, matatizo ya dunia, maisha, matatizo ya wanadamu, shida za huku na huku, bado havijaingia katika kichwa cha mtoto, bado kichwa kingaliki cheupe, kingali kisafi. Fahuwa lidhalika yahfadhu kathiran wa bila fahmin. Ndio maana kwenye hii marhala mtoto anahifadhi vitu vingi pasina kufahamu, hajui kuwa anahifadhi nini, yeye anaweka tu kichwani kwake, hasahau, ila hajui maana ya vile vitu ambavyo ameweka kichwani. Wa hadha maana al-aliya, hii ndiyo maana ambayo tunakusudia kwamba ni dhati ya mtoto, ay an yahfadha bila wa'yin wa bila idrakin. Maana yake mtoto anahifadhi bila kuelewa wala bila kuzingatia kila alichokihifadhi, yana meza meza tu. Watustaghallu hadhihi alhiddatu walaliyatu fi dhakirati. Basi sasa hii nguvu ya mtoto na hii sehemu yake ya kuhifadhi itumiwe, ifidiwe, ichukuliwe na kutumiwa katika vitu muhimu. Hifdhi alqurani alkarim, muhamasishe mtoto wako kuhifadhi Qur'ani. Tizama historia za wanazuoni waliotutangulia, utasikia wanakuambia imamu fulani amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 8, imamu fulani amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7, imamu fulani amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 6. Unajiwaza, huyu mtu amehifadhi aje Qur'ani na huyu umri wake wote mdogo? Ndiyo, hii ni marhala inakubali kuhifadhi kila kitu. Wal hadithi sharifi, muhifadhishe hadithi za Mtume, hata ziwe ni zile hadithi ndogo ndogo fupi fupi, muhifadhishe. Hakuna haja ya kujua maana, lakini muhifadhishe. Akishafika marhala ya kuanza kupambanua na kuelewa anachokifanya, atakuja kuelewa maana vile alivyovihifadhi. Wal adiya, mpe mtoto dua, muhifadhishe mtoto dua, dua za kuingia chooni, dua za kula, dua za kuvaa nguo. Leo inakuja kufikia mtu ameshakuwa mtu mzima, hajui hata dua ya kuvaa nguo.
Mtu ameshakuwa mtu mzima hajui hata dua ya ufunguzi wa sala ya subhanallah. Wal adhkar, mtoto pia afundishwe na adhkar, adhkar za kulala, adhkar za baada swala na vinginevyo. Kuna kipindi kimoja nilikuwa niko ninafuata ya Rabbi, moja katika TV za Burundi, nasahau jina la hiyo TV, kama sikusahau itakuwa ni TV inaitwa kama ni Bambara, kama sikusahau. Mtangazaji wa ile TV alikuwa anapita barabarani kwenye magenge, anaenda na wauliza Waislamu masuala. Na hapa ndo tuelewe kwamba vile Waislamu tuisome dini, tuisome dini yetu, tujipe muda. Yule mtangazaji amepita anawauliza Waislamu dua ya ufunguzi wa sala, dua ya ufunguzi wa sala ni nguzo ya ngapi katika nguzo za sala? Dua ya ufunguzi wa sala ni nguzo ya ngapi katika nguzo za sala? Subhanallah, majibu yalitoka hapo ni hatari. Mmoja akasema ni nguzo ya kwanza, mwingine akasema nguzo ya pili, mwingine akasema hiyo imenichenga kidogo, mwingine akasema mimi sijui. Tazama, watu wazima hawajui hivi vitu na wanasali sala tano kwa siku. Kwa kweli hili ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo watu wahifadhishwe, watoto wahifadhishwe wangaliki wadogo. Watoto tuwapeleke madrasa wakahifadhi Qur'ani, wakahifadhi hadithi, bado wangaliki na muda kabla hawajaona vitu vingi kichwani mwavyo. Kisha akasema wal anashidul hadifa, na pia kuwahifadhisha mashairi ambayo yako na faida, mashairi ya malengo. Chukua mfano yale mashairi ya ilmu, aqidatu, mpaka mashairi ya tajwidi, muhifadhishe hata kamstari kamoja kamoja. Chukua mashairi ya aqida, muhifadhishe kamoja kamoja, aende anavihifadhi. Atakapokuwa mkubwa atakuja kuelewa maana yake. Lakini leo nakutana mtoto miaka 7 yuko na albamu kama ngapi za miziki kichwani mwake. Subhanallah, mzazi naona furaha eti niimbie kwanza nyimbo fulani. Mahadha, unafurahi mtoto wako kukuimbia mziki, unafurahi mtoto wako kuhifadhi maaswi kuliko kumhifadhisha kitu kitakachomsaidia kesho mbele ya Allah. Na ndiyo maana leo wazazi wanafariki, wanakosa watu wa kuwaombea dua, kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi tukufu, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath, anapofariki mwanadamu matendo yake yanasimama isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu akasema waladin salihin yad'u lah, mtoto mwema ambaye atakayekuwa akimuombea dua. Wewe mzazi umefariki, mtoto wako haukumwacha katika malezi ya Uislamu, haukumwacha katika malezi ya dini, dua hiyo ataikuombea wapi? Kesho kesho kutwa anaenda anakodi wafanya khitma, wanakuja hapo wanakufanyia khitma. Nini? Haukumwandaa mtoto wako mapema. Wa fil mudhakara, kadhalika mtoto inabidi afanyishwe mudhakara, marejeo, revision, ili apate kuvikumbuka vile alivyovihifadhi viikae vyema kichwani mwake. Wayasubu nisyanu ma yahfadhuhu fi hadhihi sinni, ni vigumu mtoto kusahau yale aliyoyahifadhi katika umri huu wa mwanzo, angaliki kwenye miaka midogo, ni vigumu mtoto kuhifadhi. Walakin maa muraati an yakuna uslubu tahfidhi sahla shaqiya, lakini inabidi kuchunga uslubu wa kumhifadhisha mtoto uwe ni uslubu mwepesi, uslubu mwepesi ambao hautokuja kumsumbua kichwa chake. Bimaana usimpi vitu virefu, unaenda kumpatia aya tudaini, ile aya deni, aya suratul Baqara, aya inachukua safha nzima, peji nzima. La, mtoto mpe vidogo vidogo, mstari umoja umoja, mstari umoja umoja, umoja umoja, aende anaweka kichwani, utajikutana amehifadhi vitu vingi. Kwa hiyo mzazi, chunga taratibu za kumhifadhisha mtoto wako, usimpe vitu vingi ambavyo vitakuja kumshinda nguvu, mpe vitu vidogo. Wazazi inabidi kuzingatia haya mambo, wazazi inabidi kuzingatia haya mambo, tusiwapotezi watoto bado wangaliki wadogo. Tutumie fursa hii ya kuwaweka watoto kwenye usawa Ili watakapokuja kuwa watu wazima, watakapokuwa watu wakubwa, wazazi pia wastafidi kutokana na hali hizo ambazo alizozipanda, kutokana na matunda hayo ambayo atakuwa ameyapanda. Naona leo tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea katika darsa letu lingine mpaka pale ambapo tutakapoafikishwa kumaliza kitabu chetu hiki kwa taufiki yake Allah. Kwa leo tutakuwa tumesimamia hapo. Basi tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Tunamwomba Allah atupatie elimu yenye manufaa. Tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema. Tunamwomba Allah atujalie tuwe wazazi bora kwa vizazi vyetu na hata kwenye familia zetu, pia hata kwa ndugu zetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.